Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Karima Story ameweza kukizungumza baada ya jamaa ambaye ni MARIOO kuweza kuweka picha ya kitanzi kwamba anataka kujinyonga, na watu wakasema kwamba mwamba anataka kujinyonga kwa sababu ya mapenzi.
Okay.
Kwa sababu aliyekuwa mpenzi wake kachukuliwa na Diamond Simba kutoka Mbuga Tandale ambaye ni Mimi Mars.
Kweli.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Tumeona Tanasha kitu ambacho akaweza kukizungumza na watu wengi wamemshadadia kwamba Tanasha anaweza akaunga tena.
Watu wakawa wanamshauri Tanasha msaidie mdogo wetu asije akajiua.
kwamba bwana na wewe nenda, Nenda bwana
na wewe nenda kwa MARIOO.
Ili mkomboe Simba.
Sema Ukifa ukiua kwa upanga nota utauliwa kwa upanga. Kwa hiyo maana yake wewe na wewe unga tela kwa MARIOO. Tanasha lakini hakutaka kujibu, alikaa kimya.
Hakutaka kujibu, alikaa kimya.
Kabisa.
Unaona? Sasa tukaona pia Romy Jons yakaja kuposti akasema mtume. Naona hapa Karma Story akaja yeye ameandika kwamba Diamond rudisha demu wa watu utapata kesi huku. Hayo manake ni maneno ya mkuna Pele.
Ilikuwa imeshamfika sasa, akasema acha nitoe neno, maana unajua jana ameshtua watu wengi sana, yani ameshtua watu wengi kiukweli. Ndio maana kila mtu alikuja akasema MARIOO kafanyeje, MARIOO kafanyeje, watu wakafika wanaanza wanaangalia. Kwa mtu anataka kujiua, alafu mtu mara ya kwanza akapost post ya kwanza asema hivi mapenzi ni nini, alafu akaweka love limevunjika tena, alafu kupost kitanzi sema tena amekuwa huku. Ndio maana
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kusema kwamba Diamond rudisha demu wa watu utapata kesi huku. Kuna huyu hapa anaitwa Chibudi, Chibude, ndo jina lake hilo. Anasema kwamba tumrudishe ili weje.
Wa nini?
Wa nini?
Amesha yeye kama kashindwa kumjengea swimming pool kama anavyosema nani Billnass. Una swimming pool au ni tukutafutie mafundi wa pool table kwanza?
Huyu hapa anaitwa Amina Kazongoro anasema WCB Wasafi hatujawahi acha mtu salama.
Da, hiyo hapo inaonekana ni timu Wasafi tu. Hawataki kurudisha. Wanasema hawajawahi kumwacha mtu salama. Utakuja watu waue watu kwa pressure. Unachukua mke wa mtu, mtu anaanza kulia.
Huyu hapa anaitwa Joeli Bai anasema Karima Story, da nimecheka kwa nguvu mno. Kuna huyu anaitwa Rotino Correction anasema Karima Story, hapo naona unanionea lyrics zina kwamba hapo naona unanionea lyrics zinapita kichwani. Kuna huyu hapa anaitwa nani huyo? Badigasara.
Sara.
Badigasara Tanzania. Anasema Karima Story, Simba akilaga nyama ya mnyama lazima afe.
Akila nyama ya mnyama Kwa nani anakufa yani?
lazima afe.
Simba mwenyewe au Simba akilaga nyama ya mnyama Lazima afe.
lazima afe. Huyo mnyama lazima afe.
Okay, yule mnyama aneliwa. Okay, sawa sawa.
Kuna huyu anaitwa JR Pablo anasema Karima Story, is your life jamani. Kwamba jamaa anaumia sana lakini ndo maisha.
Maisha yashatokea. Tupambane na wewe uendelee kuja siku moja umchukue hata mke wa bosi. Heshima iwepo kwamba jamaa ana jina kubwa afa ana pesa.
Huyu mwingine anaitwa Maira Sweet Cakes anasema Karima Story, kumbe Mimi Mars ni demu wa MARIOO.
Watu walikuwa hawajui.
Yeah, kuna huyu hapa anaitwa Issa Juma Kraski anasema Karima Story, wewe kweli ni mbea mzoefu. Hebu tuliza basi vikalio vyako vidogo. Unajua hivi Karima Story ana ngongongo.
Ana kangongongo.
Ana kao ana ngongingo. Ana au ana ngowowo.
Yule ana ngongongo. Ngongingo.
Huyu hapa anaitwa Official Wiz anasema Karima Story, Diamond anapenda mademu wa watu. Unajua hata Tanasha alikuwaga katika mahusiano.
Alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine akamshawishi akawa amekubali.
Akachukuliwa na Diamond. Zari the Boss Lady alikuwa katika mahusiano.
Alikuwa bado yupo na marehemu.
Ila alikuwa ameshaachana, walikuwa na kaugomvi gomvi, lakini kama Diamond labda asingejitokeza.
Alikuwa Wewe wangerudiana. Kabisa.
Kuna huyu hapa anaitwa nani huyo? Anaitwa Alishakur. Anasema Karima Story, hebu tuliza basi mdomo. Hebu wewe nenda kwa akiba wako huko. Mwingine hapa anaitwa Chenge Hawa anasema Karima Story, kwa kweli mtoto wa watu aliimba daku gumu.
Kugumu kweli wewe.
Maanake amekutana na wahuni wenye mji wao.
Wakamsababisha akazidi kuiona dani kugumu.
Da, kugumu kweli, toka nifike miezi ya 5 afu mwanamke ameshapita hivi.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Karima Story, nimecheka mpaka jirani kaja. Kuna nini ndugu yangu?
Kwa unapiga kicheko ndani washanga vipi kuna nini huyu? Alafu unajikuta uko peke yako. Unacheka peke yako hadi mmoja usema wewe kuna nini, kuna tatizo gani? Hamna, mtandao tu, burudani.
Huyu hapa anaitwa Jiro, anaitwa J-Lo, anasema kwamba Karima Story hainaga kesi hiyo.
Hata mahakamani aweza akafungwa.
Kuna huyu hapa anaitwa Ame anasema Karima Story, this is a Simba.
Lion.
Linunguruma au sio?
Nguruma.
Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu hapa anasema kwamba unatutania kufa tule ubwabwa wewe. Kwamba unatutania kufa tule ubwabwa.
Kuna wengine wanachukulia utani, lakini angekufa pia wangeshtuka tena.
Huyu hapa anaitwa Wamtz anasema una roho ngumu kweli wewe jamaa. Kuna huyu hapa anasema kwamba sasa hivi Mimi Mars ni chombo ya bosi Marioo, kufa tu tukuse.
Chombo ya bigi.
Ni chombo ya bigi. Kuna mwingine anasema kwamba kabisa mtoto huyu jamaa anajitishia kujinyonga, yeye afe tu. Kuna huyu hapa anasema kwamba ni mapenzi tu au kuna kingine? Kwamba Marioo
Anataka kujiua kwa sababu ya mapenzi tu au kuna kingine? Au ndo ile kipindi anasema kwamba hivi wasanii tupunguze kulogana, au umelogwa na msanii wenzako mpaka unaamua kujiua, unataka kujiua. Kwa hiyo walikuwa wanamuuliza maswali ni mengi sana, nataka ajibu. Je, anataka kujiua kwa sababu ya mapenzi kweli au kuna kitu kingine tena?
Hatari Kuna huyu hapa anasema kwamba angalia mdogo wangu usiende lazy sana, tafuta pesa acha ujinga.
Sana.
Anasema Domo anapendwa kwa sababu ya pesa.
Kwa na wewe pambana upate pesa.
Safi kabisa. Kwamba dogo acha kwenda lesi, tafuta pesa, acha ujinga.
Tafuta pesa, acha ujinga. Maana yeye huyo mwanamke wako alikoenda kaenda kule anatafuta pesa.
Huyu hapa sasa, comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Domo hakataliwi yule, ana pesa chafu. Kuna wengine wanasema kwamba kwani huyu alikuwa anatoka na Mimi Mars jamani, au kuna wanasema kwamba pesa nayo tatizo, Domo jina kubwa. Kwa mtoto kafuata jina sio pesa.
Sio pesa.
Kwamba Marioo ana pesa sawa, lakini Diamond ni jina
Ana pesa. na pesa, lakini tena pesa za Marioo sasa kama zitakuwa zinamfikia kwa Simba.
Lakini hapa anasema pesa anaweza akawa nayo akamtunza mwanamke.
Kumtunza mwanamke.
Sema jina.
Na jina lake inakuwa ni dogo sana kulinganisha na mnyama. Kabisa point.
Anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars ilikuwa inasikika tu, lakini haikuwa na uhakika kwamba wanatoka na Marioo. Lakini kwa hili inathibitisha kwamba wawili hawa walikuwa wanatoka. Sasa kwamba ndo hivyo. Na kingine tamaa nayo ni mbaya, ndio maana wanarekodiwa sana.
Okay, wanani madada.
Mkuta mtu
Unaenda kwa mtu kwa sababu ya pesa.
Anakurekodi.
Anakuona kuendesha anavyotaka.
Yani unakuta mwingine sawa, labda anajua kabisa huyu hapa inabidi niwe na kitu chake cha kumshika, kwamba hata siku akisema kwamba aondoke,
Tishia hata.
Nakuwa na zile video.
Mimi ukiondoka tutasambaza hizi video, afu mimi nenda nje ya nchi. Nenda nje ya nchi mimi utaniona kabisa.
Kwa sababu unajua video wanaume hawaonekani.
Ya mwanaume haonekani. Yaani ni wachache sana. Zote zile, yaani hata mwanamke, hakuna hata mwanamke ambaye anaweza, yaani jiulize kama mwanamke unashindwa kumrekodi mwanaume, utakupiga, utafanyaje?
Unaona mkono tu.
Utakupiga sana. Mtu unailisha, lakini wewe unakubali, afu shikaji inakuwa imetulia pembeni. Inaonekana mara makucha miguu, mara sikio moja tu, yaani ile ilionekani kabisa shikaji.
Hatari sana. Weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi baadaye.